Mtu anapenda kunusa harufu ya chupi, boksa au kwapa la mwenza wake. Yaani unajikuta kama ni mwanamke unapenda kunusa boksa ya mwenza wako au mashati yake, au mara nyingine unapenda kunusa kwapa lake, hususan labda akiwa ametoka kuoga au umeshinda naye ndani. Achana lile ambalo amepigika huko afu akaja akarudi nalo nyumbani. Au sometimes kwa mwanaume kunusa hizi nguo za ndani za mwanamke, kwapa au kwenye shingo na sehemu nyingine ambazo zinakuwa kama zinatoa unyevunyevu. Imewahi kutokea hii hali? Kuna comment hapo tumewekewa. Mara kadhaa wanawake inawatokea kipindi cha wakiwa wajawazito au wakiwa kwenye hedhi. Kile kipindi ambacho zile hormones zina fluctuate sana, huwa inawatokea. Na mara nyingine kuna mabadiliko huwa yanatokea kwenye mwili ambayo yanasababisha utoe hizo hormone, hizo baadhi ya kemikali ambazo zinatoa harufu nzuri au zinafanya umvute mwenza wako. Biolojia inaweza kutetea hilo, na ndio maana utajigundua watoto wachanga kuna harufu fulani huwa wanatoa. Nadhani utakuwa unanielewa. Kuna harufu fulani huwa ukimsogelea mtoto mdogo au mchanga unasikia kama anatoa harufu nzuri fulani ambayo huwezi kuielezea. Haifanani na kitu lakini ni nzuri, yani inakuvuta zaidi. Of course ni homoni na baadhi ya kemikali. Nitaeleza hapo zaidi, lakini nataka uniambie kwenye comment. Je, wewe ni miongoni mwa watu ambao wanapenda kusikia harufu za wenza wao? Kama ni ndio, basi utasema bana, mimi napenda kwapa, mimi napenda kusikia harufu ya chupi, mimi napenda kusikia harufu ya box. Niambie kwenye comment, lakini pia ukishare na rafiki utakuwa umetisha. Kumbuka hii ni SWAHILIMEDICS. Jitambue, jitibu, jiamini.